Maana ya kujitia nira, imani, maanake kwamba uichukue imani ya Kristo aliyokuwa akiishi yeye, nawe uivae hiyo, na ukishaivaa, maanake amekwambia yeye ni mponyaji. Hiyo ni imani kutoka kwa nani? Ichukue. Baada ya pale ufanye nini? Hebu endelea.
Anasema kwamba mjifunze kwangu,
Jifunzeni kwangu.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Moja wapo, wewe ulikuwa mkaidi kaidi, inabidi uache mara moja, uwe mtu aina gani? Na mnyenyekevu. Ukifanya hivyo utapata nini nafsini mwako? Utapata raha nafsini mwako. Mtu mkaidi hana raha nafsini mwake, kwa sababu anafanya ukaidi hapa, anafanya ukaidi hapa, anafanya ukaidi hapa. Utapataje raha nafsini mwako? Jifunzeni kwangu, manake umfuate, ubadilishe mwelekeo. Manake kabla ya pale ulikuwa unajifunza kwa mashetani. Kuna watu wanaenda njia panda, wanavua nguo, wanaoga maji yenye kinyesi cha mbwa, njia panda usiku. Wanajifunza kwa nani hao?
Mashetani.
Kwa shetani. Nyosha mkono ulioenda njia panda na kuoga maji, nyosha mkono. Naona Mungu abariki, mmeokoka kweli. Yule ambaye anaacha kunyosha mkono, bado kuna shetani ndani. Niwaambie kwa hapo, usidhani wote mnaosali mmeokoka wote. Hamna. Nilishawahi kuitwa na mtumishi wa Mungu mkubwa tu, yupo Kahama pale, kwenda kuhubiri. Kipindi naenda, mnakumbuka, ikabidi ilikuwa ni mkutano wa siku wa wiki nzima, kitu kama hicho. Kwa mchungaji mwenyeji alihubiri kama wiki, alihubiri kama siku mbili, no, kama sio siku moja, siku moja. Nikasimama kuhubiri siku tatu. Zimekuwa siku ngapi? 4. No, alihubiri siku mbili mtumishi wa Mungu. Mimi nikahubiri siku ngapi? 3. Nilikutana na kundi la Wanyarwanda, ndio walikuwa wameandaa mkutano. Wakahubiri siku hizi mbili. Lakini baada ya kuwa nimesimama, wagonjwa wakaponywa. Ile siku namalizia kuhubiri. Kesho yake naondoka, walikuja wagonjwa wa kushikiliwa kwenye bajaji kuletwa kwenye mkutano. Na mimi nimeondoka, ilibidi warudi tu. Katika jopo lile, sio kwamba wote walikuwa mashetani, hapana. Waliwaombea na watu walifunguliwa vizuri tu. Lilikuwemo jambazi. Kwa hata hapo usidhani ya kwamba wote mmeokoka, mnadanganyana. Wamo tu majambazi, mawakala wa shetani, na mtawatambua ni watu wenye kutaka vurugu tu, wenye kutaka kulipa tu kisasi. Alinitendea hivi, halijaokoka hilo. Usitishwe na litomo kusema nimeokoka. Halijaokoka hilo, mtawatambua
Kwa matendo.
Kwa matunda yao.
kwa matendo. Kwisha. Ni kitu la masengenyo tu, halijaokoka hilo. Limekuja kumbe lilipokaa pale hilo jambazi likamtazama yule baba. Baba watu ni mpole, anampenda Mungu vizuri. Naitwa Mchungaji Morris, nataka kumwombea ninaoomba. Nikamuona ni mtu mwenye hela nyingi, na ana hela kweli nyingi, sio kidogo, ni nyingi hasa, na ana shamba kubwa.
Yaani yeye akilima akiwa hajapata vizuri ni magunia 1000. Hapo ndipo hajapata wakelaka magunia 1000. Na bado ana miradi mikubwa. Likamtazama, likaanza kupambana wafanye nalo biashara. Mungu naye akawa anamlinda, anamzuia. Anagoma. Linatumia ile Bwana Yesu apewe sifa. Ni nyoka inasema Bwana Yesu apewe sifa. Nyoka inaongea ndani ya mtu. Kwa sababu ili nyoka isiongee Bwana Yesu apewe sifa, inahitajika iwe katikati ya uwepo mkali wa Mungu. Ile jina ukiliita, ukisema tu Yesu, ile pao inatembea. Lakini kama hakuna uwepo wa Mungu, yanaongea. Yamemtapeli milioni 130. Limemchora toka kipindi kile mpaka amekuja kumkamata mwaka huu. Na linajiita lilokole, limo ndani ya watu. Linasali na lilikuja kuhubiri kwenye kundi kubwa na gari za walikodisha na magari imekuja lenyewe limo. Wamekuja na nyoka imo ndani. Ilikuja kuchora michoro ya kuiba. Na kule mchungaji anajua nina mshirika. Anatoa na zaka vizuri. Nyoka mkubwa, jambazi. Huyu mtu anajifunza kwa nani? Kwa shetani. Maandiko yanasema watu wa Mungu walipokusanyika
Na shetani alikuwa kati yao.
na shetani naye. Unadhani utamwona shetani amesema hapa, vyu, mimi shetani. Atafanya hivyo? Anakuja ndani ya mtu. Hao ndio wanapinga kila mashauri yanayotoka kwa mtumishi wa Mungu, kwa sababu huku kuna Yesu, kule kuna shetani, imekuja kumpinga yuko huku. Nani alikuwa hapa kana muombea yule mwanao? Ile jini lilisemaje? Kana muombea yule mtoto. Huyu hapo, simama wewe. Na rekodi hatuna, kaa chini. Ndio shida ya kubanwa na pepo, mnabaki kwenye maskini. Tungerudishia hapa watu wangesikiliza. Yaani wewe nakuchukia, ningelikuwa na uwezo ningekuua. Sasa kwa nini unaniua? Sasa si ungemuua Yesu? Kwa nini umekubali kumfuata huyo? Sisi tunampinga huyo uliye naye. Kwa mtu yoyote aliye na shetani ndani, kila kitakachotoka huku atakipinga. Wewe ngikuru. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Mwilange kulinene. Mjifunze nini? Namna ya kuishi. Mjifunze nini? Namna ya kuabudu. Mjifunze nini? Namna ya kupata mke. Namna ya kupata mme. Mjifunze nini? Namna ya kuwajibu wanaosema vibaya. Ujifunze nini? Namna ya kufanya biashara. Ujifunze kitu gani? Namna ya kusoma darasani. Wengine wanasoma wakitegemea pesa zao na hirizi zao. Mitihani ikikaribia na hirizi wanazo, kwa sababu hirizi na lengo la kudidimiza watu wasisome. Wanaenda kwa mwalimu, anambia ni 100,000, nipe majibu. Mwingine ni 500,000, nipe majibu. Kitegemea mwalimu naye yuko pale kwa ajili ya nini? Kama kwa ajili ya pepo anapokea, anatoa majibu, anagawana. Ukitoka pale, nimefaulu, nimefaulu. Lakini moyoni mwake nilitoa hela. Nilitoa hela.
Jifunzeni kwa Yesu. Sababu maandiko sema alikuja kutupa mfano wa namna ya kuishi. Ndio maana akasema jifunzeni kwangu. Na hiyo ndio sababu ilimfanya achukue mwili ili atupe mfano, awe kiongozi wa kutenda mema. Mtu mwenye vijumba vya mizimu anajifunza kwa nani? Ni ngumu sana kupata raha nafsi mwake, hata kama yuko hapa huwezi kupata raha nafsi mwako, kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa shetani. Neno mwanafunzi maana yake kwamba yupo mwalimu, alafu wewe unapokea kutoka kwake, unayafanyia kazi. Narudia, neno mwanafunzi, hauwezi ukasema mwanafunzi bila kuwa na mwalimu. Manake yuko anayetaka akurithishe mambo fulani fulani, aidha hesabu. Yuko anayetaka akurithishe hesabu, uitwe mwana mahesabu, anakurithisha kwa unakaa, anakurithisha uelewa wake alionao yeye, anakufanyia hivi hivi, manake ana transfer knowledge into your brain. Na wewe ili uwe mwanafunzi wake ukubali kuipokea ile elimu mwalimu anayoitoa, alafu uiamini kwamba ni sahihi, itakusaidia. Baada ya pale uanze kuishi ile elimu. Nakwambia, niulize moja mara mbili, nitakwambia ni ngapi? Ni mbili. Kwa sababu gani? Nimerithishwa ile elimu na nimeiamini ya kwamba ni sahihi na itanisaidia wapi? Kwenye pesa, kwenye magunia, kwenye nini, kwenye hiki, itanisaidia. Nimeona ina msaada, ninaishi. Lakini yuko aliyenirithisha hiyo elimu, nimejifunza kwake. Sikiliza. Kwa hiyo mtu akitaka apate raha nafsi mwake, ili raha uipate, manake kinachokutesa kitoke na kisirudi tena, utakaa kwa furaha. Sharti ujifunze, sio kuombewa tu. Manake ukubali kuyaishi maelekezo ya mwalimu. Nani nani? Yesu Kristo. Simame.
Mimi nakuita we umwema.
Yesu umeniita rafiki, mimi nakuita we umwema.
Yesu umeniita rafiki, mimi nakuita we umwema.
Yesu umeniita rafiki, mimi nakuita we umwema.
Yesu umeniita mwanafunzi, mimi nakuita we mwalimu.
Yesu umeniita rafiki, mimi nakuita we umwema.
Mimi nakuita.
We umwema, wewe umwema.
Amen. Amen. Keti.
Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bila kujitia nira yake, manake kuiga imani yake Kristo, kwamba Mungu ni mmoja atakaye kuabudiwa na sio majini na sio miti. Mungu ndiye anayeweza kulinda. Tunalindwa kwa nguvu za Mungu, sio kwa majini, sio kwa mizimu, mapepo. Sasa ile unaipokea, baada pale unaanza kujifunza namna ya kutembea na Mungu. Unajifunza kutoka kwa nani? Kwa Yesu. Ndipo utakapopata raha nafsi. Vinginevyo raha hautaipata, kwa sababu unaweza kuwa unajifunza kwenye dhehebu lako. Yako madhehebu mazuri tu, sio mabaya, lakini hayana Mungu ndani. Yako madhehebu makubwa, na kama mlikuwa mjui, dhehebu kubwa kuliko madhehebu yote duniani ni Sabato. Wala ambao hujivunia kwamba makanisa ya kilokole hivi karibuni hakuna aliye wa zamani katika madhehebu kuliko Sabato. Wote wamekuja wamekuta Sabato, lakini hakuna Mungu ndani. Isaya 57. Kwa hiyo ili upate raha nafsini mwako, sharti ugeuke. Kugeuka manake uyaache maisha ya zamani uliokuwa unayafanya zamani, uanze maisha mapya katika Kristo Yesu. Ongea yako. Watu wanaishi na wanaingia kwenye masinagogi bado ni wachawi. Kuna mama mmoja mtamwona atakuja hapa, ni mchawi hasa, wanavaa mai, wanavaa mahijabu hivi, ni mchawi hasa. Akiwasonta ambao hawana Mungu wanakufa. Anakuja kukutana Lubela Ngulu.
Amina.
Pepo zake zitadabishwa,
Amina.
ataviringika, atatapika hirizi zote za kichawi, atazitapika zote. Ana majini jamii ya kina Mwanamalundi, akikutamkia hauishi. Alishaua mama yake, kavunja mguu mdogo wake, akisonta mtu anakufa, maana anakaa amekunja kidole. Unaombea mtu ana jini linaanza hivi, naambia msiombe ombe kama huna Yesu ndani. Kama unaombea ombea utashangaa ndoa yako inaharibika. Kumbe ulikuwa unakemea pepo moto ni kidogo ikakusonta lile lijima mama nawe hujui ikafanya hivi. Kuua halitakuua, sababu kamoto unako, utashangaa tu akili ibadilike.
Litakuja, mtaliona matokeo. Wanaliogopa mtaa. Naomba yeye hata kama wamuogope gambo nzima, alikulubela ngulu. Anaitwa Seba Yesu. Nani? Seba Yesu. Mvunja milima. Huyo amejifanya mlima atavunja vunjwa. Piga Yesu makofi. Lazima moyo wa kugeuke. Kugeuka manake utubie dhambi kwa kuimanisha kuacha. Kutubia dhambi manake ni kubadilisha mwelekeo. Ulikuwa unaenda hivi, unageuka, unatega mgongo, unaanza kwenda mwelekeo mwingine. Ina maana ulikuwa unaishi maisha ya kishetani, tabia za kishetani, ni mtu wa kulipa visasi, ni mtu mwenye kuchukia wengine, ni mtu mwenye kuabudu mawe, ni mtu mwenye kuabudu ng'ombe, ni mtu mwenye kuabudu mbuzi na kondoo, ni mtu mwenye kuvaa mabangili, nyaya za umeme, mnaita matendere wengine, ni mtu mwenye kwenda usiku kwenye njia panda na kuanza kuoga ukiwa uchi, ni mtu mwenye minyaa nyumbani unaiabudu, ni mtu mwenye nini, makonge. Naona majitu mengine sio mikonge yenye miba miba, ni miti gani ile? Miongoni mwenu kuna mtu ameyapanda nyumbani. Kuna majitu nani yako kwao? Nyosha. Yana manani mapana hivi, ni manini yale? Acha malugaka, hapana, sisemi lugaka. Yako majitu mapana yenye miba miba hivi. Masenyenge. Naona kuna mtu ameyapanda nyumbani. Sio habari ya ni mganga huyu. Nani yako kwao? Hata kama ni ya baba yako, nyosha mkono. Hey, nyosha mkono. Kwa sababu kile nikisema nayaona hayo. Yale mapana mapana unayang'oa yote na kuyatupa. Unageuka mara moja. Hiyo ndio maana ya kutubu. Ulikuwa ni binti mwenye tabia kuvaa vinguo kutia wanaume, unavichoma moto vyote. Hiyo ndio neno kutubu, kugeuka. Unaanza kuvaa nguo zenye adabu, zenye heshima, ambazo hazina vishawishi vya kuvuta wanaume wa kutongoze. Ndipo utapata raha nafsi. Vinginevyo uponyaji ambaye ni Yesu hakai mahali penye bado panategemea matugambuli. Na matugambuli mmesema? Mmesema nini? Masenyenge. Unasema matugambuli eti. Ndio hivyo. Unategemea aloe vera malugaka. Unategemea minyaa, unategemea mikonge, unategemea mawe. Uponyaji haukai. Sababu mponyaji ni Yesu. Hakai sehemu yenye kumdhalilisha Mungu kiasi hicho. Hakai sehemu mtu anatembea anawaza kuolewa tu na kuoa tu bila hata kufuata utaratibu wa nani? Kwa sababu mke tunapewa na nani?
Na Yesu.
Na mme tunapewa na nani?
Na Yesu.
Hatujitafutii wenyewe, tunatafutiwa na Yesu. Ni uvivu wa watu kumfuata Yesu. Ndio maana shetani ameingia ndani ya masinagogi. Watu wanatumia macho kutazama maumbile, makalio makubwa, kiti ya turoga kuituli, mamiguu manene. Ina maana bakutorwa mwa bangwana ndani tu, bangwana katimiza maguru matito. Kwa sababu watu wanatazama sura, hawaendi kwa nani?
Kwa Yesu.
Usitarajie kumwona Yesu kwenye ndoa yako. Yeye anakaa anawapa raha waliotubu, waliogeuka.
Wameviacha vyote, wanakubali kupoteza vyote ili kumpata nani? Kwa sababu katika kuabudu senyenge, kuabudu aloe vera, marugaka na matugamuri na minyaa na mikonge mnaabudu na mabangili ya kiganga na ng'ombe, kuna vitu na mnaoabudu nao, aidha mmeo au watoto, kuna vitu mnapata, aidha biashara na magonjwa mnapata. Sana nakupa magonjwa, amani hakuna, anakupa huzuni, anakupa na ng'ombe mbili, na ng'ombe nenyewe wanaanguka kifafa, ng'ombe jakuyu kwa rusaro wajibu nirahe. Sasa ukiambiwa ya vunje vunje, mmoja wapo naweza kawaza duka langu nitaliendeshaje? Maana naliendesha kwa chuma ulete, na chuma ulete nimeingia mikataba, nimejenga hadi nimeua na watoto. Sharti vunja vunja, geuka, mfuate Yesu,
Amina.
atakupa raha nafsini mwako, hautajuta. Isaya 57. Maana yeye, mstari wa 15 mwisho mstari wa 21. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu. Neno patakatifu ni mahala ambapo hapashirikiani na mashetani, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Mtu ndoa inamsumbua ni mbabe. Yesu atakaje pale? Wewe mwenyewe bonge la mbabe. Yesu hakai pale, hawezi kukupa raha nafsini mwako, sababu tujifunze kwake. Hapigani kwa mwili, ni roho kwa roho. Makofi kwa Yesu. Jitie nira yake Yesu, chukua taratibu zake, kanuni zake. Oh, watashindana? Hawatashinda. Makofi. Asema nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, sio penye uzinzi uzinzi. Hamna manguo ya ajabu ajabu na bana makalio mazuri na bana hadi manguo ya ndani yamejichora. Hapo ni pachafu. Yesu hakai pale, hautapata raha. Nisikilize, nisikilize leo kabla sijamalizia kusoma hapa tukainuka. Pesa haiwezi kukupa raha nafsini mwako. Mume au mke hawezi kukupa raha nafsini mwako. Minyaa, mizimu haiwezi kukupa raha nafsini mwako. Dini unayotembelea, dini yako kubwa, haiwezi kukupa raha nafsini mwako. Ng'ombe na mashamba na magari hayawezi kukupa raha nafsini mwako. Zungumza ndege, umiliki ndege, mabilioni ya pesa hayawezi kukupa raha nafsini mwako, isipokuwa Lubela Nguru. Piga makofi. Naye anaitwa Yesu Kristo, hey, Mungu wa milele. Makofi kwa Yesu. Hey. Usomi, soma mpaka sehemu inayosema hakuna madarasa tena mbele, no class ahead. Huwezi ukapata raha. Wako maprofesa wanajuta, wana mateso, ni maprofesa.
Nimefundishwa na walimu wangu wenye madigrii matatu, wanaitwa madokta, hawana raha. Kwa hiyo dokta mmoja nimeambia alishafariki, anaitwa Dokta Njau, ni Mchaga mmoja kutoka hivi. Alikuwa anaingia darasani mara nakaa hivi, ni dokta mwenye madigrii, ana huzuni, hana Yesu. Lakini Jumapili anaingia kwenye masinagogi, wanabusu midoli na mamiti waliowekea alama za kujumulisha. Mamiti wamewekea alama za kujumulisha, wamechora limdoli pale, anayabusu, hana raha nafsini mwake. Alikuwa anaingia anasimama kwenye mlango wa darasa, yuko hivi mwalimu. Alikuwepo mimi naitwa Dr. Ulio. Mara nakuja amechubukana humu, amedondoa kwenye misingi ya barabara, on the road is ditch. Amejaa, ni mtu mwenye PhD. Usomi hautakupa raha. Kupata vyakula vingi hautapata raha nafsini mwako, isipokuwa nani? Piga Yesu makofi. Natamani ningelikuwa kwenye mkutano sasa hapa, ningeongeza tu makofi pale yetu tunatoa watu makofi kwa Yesu. Jifunze, utapata raha nafsini mwako. Piga Yesu makofi. Dhehebu lako halina uwezo wa kukupa raha nafsini mwako. Cheza ngoma mchezavyo, kwaya haitakupa raha nafsini mwako. Imbeni mwezavyo, watoto hawana uwezo wa kukupa raha nafsini mwako, isipokuwa nani?
Yes.
Anasema hivi, nakaa mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye, huyu ni mwanadamu aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Oh! Yesu hafufui roho za wakaidi. Yesu hafufui, manake matumaini, furaha, raha ilishakufa. Mtu ni majuto, wengine wanatembelea magoti. Sio kwamba Mungu amependa hivyo, ni ukaidi wao, lakini wanafuata dini yao au dhehebu lao. Ni waaminifu, ni wazuri kwenye dhehebu lao. Dhehebu ni utaratibu wa wanadamu ili kusajili vikundi vyao katika serikali vijulikane. Narudia, dhehebu ni utaratibu wa wanadamu ulioamuliwa na serikali, sio na Yesu. Leo ndio uelewe kama ulikuwa hujui. Dhehebu lolote lile ni utaratibu ulioamuliwa na nani? Na serikali, ni wanadamu, ili kuvisajili vikundi waweze kuvifuatilia, kwamba likitokea janga wajue ni kikundi kipi kina nembo ipi katika taratibu zao za hapa duniani, sio Yesu. Na vina katiba ambayo sio hii, sio Biblia, vina katiba yao. Dhehebu lako haliwezi kukupa raha nafsini mwako. Dini ni mpango wa shetani kuwadanganya watu kwamba wako na Mungu ili kuwapeleka jehanamu. Dini yako haiwezi kukupa raha nafsini mwako.
Na dini zingine na uchawi ni sawa tu, haziwezi kukupa raha nafsini mwako. Majini, unatumainia majini. Hakuna jini mwenye uwezo wa kukupa raha nafsini mwako. Yoyote mfuga majini hana amani, hana raha nafsini mwake. Jini uchafu, jini wakala wa shetani, ni mjumbe, ni malaika wa giza. Unataka upate raha nafsini mwako? Tubia dhambi leo. Aziungamaye dhambi zake na kuziacha, oh, atapata rehema. Nimeombea watu wengi, unamwombea ana mashanga humu, ameyapata kwa maelekezo ya kishetani, alafu anakuja kuombewa. Sasa yule kupokea haiwezekani, kwa sababu huyu akipona ataisifu miungu. Nasema tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Kunyenyekea ni kutokulipa baya kwa sababu umetendewa baya. Ni mtu asiyekuwa na tabia ya kulipa kisasi, ndio mnyenyekevu. Sasa wewe ni mtu wa kisasi, umekosewa na unajiandaa kukosea. Kutana na wachungaji wengi wanatukanana. Hey. Yesu hakai kwa sababu una jina la kuwa mchungaji. Never. Wewe wakuvike majoho makubwa yatambae mpaka kule. Peperusha majoho makubwa uyavute mpaka Mwiza, waweke watu 10 wanayabeba au 20 au semiteri bebe majoho ya kwako. Yesu hakai kwenye roho ambayo haijatubu. Inaweza ukawa kweli umenenewa mabaya, wewe ni askofu, umenenewa mabaya, ni kweli, lakini ili ukae na Yesu fanya nini? Nyenyekea, acha kulipa baya kwa baya. Mtu mnyenyekevu ni mtu ambaye halipi baya. Mbinguni hakuna askofu wala nabii wala mtume wala mchungaji, ni mmoja tu. Nani?
Yesu.
Yesu Kristo. Mpige Yesu makofi. Hakuna wazee wa kanisa kule, kuna wazee 24 na viti vimejaa, hakuna kuongezeka. Wanaenda waliotubu na wakajifunza kwa Yesu na wakaishi kama Yesu alivyoelekeza. Wanaitwa watakatifu waliooshwa kwa damu. Unataka upate raha nafsini mwako? Acha manjanginjangi, mfuate Yesu leo leo. Kama ulikuwa nayo huko, unajua iko hivi, moyo ukidhamiria tu kwamba nayaacha, dakika hiyo unapokea uponyaji. Kwa sababu mtu mwenye manjanginjangi nyumbani, maruka kama matoka mlima senyenge matendere mang'ombe kashifuo mabuli makoro takataka na maru na marupengu manini zagazaga, moyo wake huyo hauko kwa Mungu. Anajifunza kwa nani? Wanaitwa katika lugha nyingine multitudes, ni makutano. Kwamba makutano walipokutanika mpaka wakanyagana, sio wanafunzi wa Yesu, ni makutano. Wanakutana kusikiliza, sio wanafunzi. Namalizia. Ili kuzifufua roho za wanyenyekevu.
Nani mnyenyekevu ambaye ndoa yake ina shida? Nyosha mkono. Mnyenyekevu. Nale kuaibisha gete. Toni hamo. Wewe ni mnyenyekevu wewe. Natandikira kamate. Nakuyombe. Ni kusema ulivyo. Hii inaitwa prophetic barometer. Nani aliye mnyenyekevu akashindwa kumwona Yesu? Ndoa inafufuliwa, upendo umekufa. Maana roho ikisha kufa, upendo umekufa. Roho ikifufuliwa, upendo umefanyaje? Umefufuliwa. Makofi. Anasemaje? Sema hivi. Asema ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Haujatubu, moyo wako umevunjika, hautapata dawa, hakuna kufufuliwa. Manake ile raha ilishakufa, haipo kwenye moyo wako, furaha haipo, amani haipo. Ili ifufuliwe, tubia dhambi leo, acha dhambi mara moja, kwa gharama hata ya kufa. Acha dhambi mara moja, kwa gharama hata ya kulala njaa. Usiniambie nitaishije, kufa uishi na Yesu. Piga Yesu makofi. Wengine tumepewa kuhubiri injili za mwisho, last days gospel. Acha kuniambia nitakula nini. Ujifurahishi katika vyakula na ng'ombe na mafuta na shetani ndani. Jana mnakusubiri. Amesema uwe mwaminifu hata naye atakupa nini? Taji ya uzima. Makofi kwa Yesu. Na anakongoshwa na kutoro na nani? Shauri yako, Mungu ni mume wako. Kwa sababu ya uovu wa kutamani kwake naliona hasira, nikampiga, nalificha uso wangu, nikaona ghadhabu, naye akaendelea kwa ukaidi kuifuata njia ya moyo wake mwenyewe. Uovu wa kutamani kuolewa, uovu wa kutamani kuoa, uovu wa kutamani kuwa na pesa, uovu wa kutamani kuwa na ng'ombe, uovu wa kutamani kufaulu, natoa rushwa. Mtu atatoa rushwa apewe majibu kama hatamani kufaulu. Ana tamaa ya pepo. Kuna kiu ya Mungu na tamaa. Tamaa ni pepo. Tofautisha kiu ya haki na tamaa ya maovu. Wewe ngikolo, unataka upate raha nafsini mwako? Gikolo, uli mwana nani wewe?
Nalīng'wana Ntabūlī.
Mwana Ntabuli. Unataka upate raha nafsini mwako, mwana Ntabuli? Eh? No, unataka upate huzuni?
Hamna.
Raha nafsini mwako. Acha dhambi mara moja. Geuke Yesu. Kwa gharama ya kubaki hata peke yako. Hautakuwa peke yako, utakuwa na Yesu. Pigie makofi. Wewe ngikolo.
Nelela kwa.
Na kuhubiri injili hii bila kuchakachuliwa, siku utakapolala roho yako ikachome moto sawa sawa. Kama utakaidi. Hakuna kujitetea akuiza kauyenda ka na kuhubiri. Noloka leko kuiza na mnako kuhubiri. Hauna ujanja, nimeshakwambia ukweli. Hukumu iko kwako tayari. Hamna namna. Uloshiko waka roho yako jehanamu. Tabana tigwile.
Na huyu je, alikufundisha? Sasa alikuwa anahubiri dini, na huyu je, alikuwa anahubiri dini? Na hii sauti itakuijia. Mungu anarekodi kila kitu. Je, huyu hapa alikuwa anaongea dini? Alikwambia nini juu ya dini? Kaluka kangingo welelwa.
Welelwa.
Nimeziona njia zake, nami nitamponya, nitamwongoza, pia nitamrudishia faraja zake, yeye na hao wanaomlilia. Ukishatubu anakurejeshea faraja. Wapo ambao wamekuwa wakiwa mabinti, hawana ugonjwa, walikuwa na faraja, walikuwa na furaha, lakini baada ya kuugua wafariji wa kuwapa faraja wakapoteana. Ukitubia dhambi anakurudishia faraja. 19. Mimi nayaumba matunda ya midomo. Unazungumza nini juu ya ugonjwa? Na unazungumza nini juu ya miungu? Mungu anaumba. Unazungumza nini juu ya malupengu? Unazungumza nini juu ya kuku, vifaranga, kwenda kuchemberwa ngoko? Sio chake sijui. Kukatiwa kuku, kupigwa ramli. Unazungumza nini juu ya kondoo wako wa kafara? Mungu anayaumba kwamba sitaliabudu tena. Yesu anafanya nini? Na anakuponya, anakurudishia faraja. Makofi kwa Yesu. Amani, amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Bali wabaya watafanana na bahari iliyochafuka. Wabaya manake wakaidi, wanaohubiriwa hawataki kuacha njia zao, watafanana na bahari bakwikola ni pwani elyabihaga lyabirukaga. Walibona lipwani mwana katemi nalibona nene zaidi ya mara ngapi mbali likichafuka. Enyanza imwe ya mwanze nikini kalambwa kenako, manake hata pata furaha. Mama wimbi yananyanyuka yanaanguka, atataka kae hapa hapati faraja, anarudi hapa hapati furaha, maana ni mtu mbaya, amemkataa. Bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana hawawezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Maji yake maneno. Kuna watu wenye maneno matope, maneno ya chuki, maneno ya kukera, maneno ya kuudhi, maneno maovu ya kutisha, inaitwa maji yanatoa matope. Bale baba mno lo bategere ko bale yombera olotena seba Yesu eta no yo kuhubiri. Maneno magumu ni matope hayo. Na maandiko yanasema kwamba maji hayo hata ingia kwenye kote ni maji. Kwa shetani maji matope, kwa Yesu maji ya uzima. Maji ya uzima hayaendi kwenye tope. Hamjasoma pale? Nimalizie, sina haja kufungua kule tena. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. 40 na ngapi? Isaya hiyo hiyo. Hata wasomi vile. 40 47. Manake maji ya Mungu, baraka ambazo zimeambatanishwa na wateule watumishi haziendi kwenye matope kwa mtu mwenye maneno ya ukaidi, maneno mazito, Maji hayo hayafiki hapo. Hebu 47. Tuone mstari ngapi? 47 au 37? Hapana, sio 47. Kosa basi. Kuna yalipata. Ni Isaya. Isaya 24. Sio 24, hii sawa, hapana. Hii ni dunia inalewalewa. Iweke vizuri simu yako basi. Au sijui ni mama. Kwamba utatokea mto ambao utakuwa na wingi wa samaki. Ni 27 ni ngapi? Kwamba kila kiumbe kisongamanacho na huo mto kitafanya nini?
Kitaponyeka.
Kitapona. Na maji yake yataingia mpaka kwenye bahari. Kila maji yatokezwayo yatapona, lakini kwenye matope hayataenda. Ndio hapo.